Wakristo wetu wa kanisa la ACK St. Mark's Toro, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Mwami Yesu afume.
Afume Yesu.
Ilosunot Kiptayat.
Yesu.
Bwana asifiwe tena.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jambo la kwanza ni kuwashukuru sana kwa kazi ya Mungu ambayo tunaendelea kufanya. Nataka kuuliza swali moja. Je, kwa jamii ya Kiafrika ni rahisi mama kulia ama mzee kulia? Mama. Na wazee wanalianga kweli?
Wanalilia ndani ya moyo.
Wanalilia kwa tumbo zao, sio? Machozi inateremka ndani. Leo nataka kuongea kwa dakika moja kuhusu kulia. Zaburi ambaye imetengwa kwa ajili ya leo, Zaburi ya 86, inaongea kuhusu kulia. Na hii dunia wakati mwingi usipolia, changamoto inakuwa mingi. Kulikuwa na pasta moja alikuwa na rafiki na pasta mwingine akaenda Amerika. Alikuwa anamtumia pesa, anamwambia amenunua shamba, anapiga picha pale pengine. Akamwambia amekujengea nyumba, akapiga nyumba ya mwingine picha. Huyo mtu akakuja kwa ghafla na akamwambia, mzee pasta mwenzangu, ile vitu nilikuwa nikikutumia shamba na nyumba, nataka nione. Akamwambia, kesho asubuhi rudi hapa, nitakuonesha hizo vitu. Kesho asubuhi huyo pasta kutoka Amerika alipokuja akapata huyo mzee amejinyonga kwa nyumba yake. Kama huyu mzee angelilia watu saa zingine angejiokoa, lakini alikaa kama kanguru mpaka mwisho ikashindikana. Kuko na askari mwingine hapa Kiungani anasema yeye alikuwa ni mama, bwana yake alikuwa anamsumbua, hakulilia yote, hakuambia yote, lakini ukililia mwanadamu wakati mwingine atakuletea shida. Lilia Mungu. Yeye hata hakulilia Mungu. Siku moja akaambia dada yake, peleka mtoto kanisani, na yeye akachukua bunduki, alikuwa askari tu, akapiga bwana yake na akajipiga.